Cha mila siku nyingi huitwa mtumwa, ila kusalia katika utumwa wa mila ndilo kero kuu kwa sasa. Tamaduni nyingi zinahitaji njia tofauti ya elimu kwa uhamasishaji wa maadili na kanuni, elimu ikitajwa kusaidia katika kuenea kwa utamaduni. Katika baadhi ya jamii hapa kaunti ya Marsabit, ni mwiko kwa msichana kutaja kuwa anashuhudia siku zake za hedhi, muda mwingi hilo likiathiri jinsi watoto wa kike hushiriki katika elimu yao. Jumuika nami Isaac Waihenya kwenye makala haya ya Aibu ya Damu, ni kuelezee kuhusiana na mwiko huu unaoelekea kuvunjika kwa sasa. Ijumaa saa 5 asubuhi katika eneo la Sarima viungani vya mji wa Marsabit, napatana na Christine Lepile, mwanafunzi wa darasa la 8 katika mojawapo ya shule za msingi katika kaunti ya Marsabit, na yuko pamoja na mwenzake Mumina Abdullahi, ila hayo sio majina yao halisi. Umri wao miaka 16 na 15 mtawalia. Ila mwanzo inanilazimu kuomba ruhusa kutoka kwa wakuu wa shule hii ili niweze kukatiza kwa muda shughuli yao ya kudurusu na tupige gumzo kuhusu swala linalowaathiri mno, ukosefu wa sodo, kwani ni mwiko kwao kutaja kuwa wanashuhudia siku zao za hedhi, balaa kuu likiwa haswa kwa mzazi wa kiume. Christina ananiarifu kuwa hilo sio tatizo jipya kwake au hata kwa wanafunzi wenzake. Anataja kuwa afueni hupatikana kipindi tu wapo shuleni, kwani msaada wa taulo hizo maalum hupatikana mle, japo mambo huwaendea mlama wanapokwenda likizo.
Opportunity yenye tunapata ya kupata hizo pads ni shule peke yake. Home wazazi hawana hizo pesa ya kutununulia hizo pads, so wakati ya holiday tukiwa home hatuwezi pata hizo vitu. Siwezi enda niambie mzazi wangu wa baba, baba nataka pad enda uninunulie, siwezi sema hivyo, so it is difficult. Maybe I will die with that hiyo shida na it will affect my mental. So kuna sometimes shule pia haina, so itakuwa shida kwangu. Hata sio mimi peke yangu, kuna most of girls wako affected hivyo. Kuna wenye wanaishi na wazazi wenye sio wao, maybe wamekufiwa na wazazi, wanaishi peke yao. So hata hao girls wanapitia challenge mingi. Mtu sio mzazi wake hawezi enda umuitishe vile unataka. I would like to thank our teachers, wanatusaidianga sana. Kuna times enye shule hatunanga, kama wako nao watatoa pesa from mfuko wao watununulie, na kaa hawana hivyo, sasa huyo mtoto atateseka hivyo. Na kuna time juu shule yetu ni mixed with boys, kuna times boys wana take those things as a joke, wanatuangalia, wanaanza kucheka, oh, wanaanza kuonyeshana msichana kwa hivyo, so self esteem ya huyo msichana pia inakuwa low.
Na wakati yupo nyumbani, Christina ananieleza kuwa hapa hali huwa ni fedheha tu, wakati mwingine akilazimika kutumia leso au kitambaa cha nguo ili kujisitiri aibu.
Siku zile pale na ni nyumbani, shughuli hukuwa tofauti au maisha inaendelea tu kama kawaida?
Unapush tu kama ile, kaa ukipata unaendelea, kaa hakuna, so yani tu kuna vile unajifunga na unaendelea na kazi yako kaa kawaida.
Hiyo sasa ukijifunga unajifunga na nini?
Maybe tu leso, kama kuna hizi nguo tu kitambaa tunazikata unatumia na tunapusha day inaendelea.
Nimesikia ukitaja leso, unatumia leso na maisha tu inaendelea.
Yeah, cause sina option nyingine niende nitafute nitumie, so itanibidi ili nijizuie juu ikipita kwa nguo pia maybe majirani wataona wanicheke, so it's better nitumie that lesson na life will go on.
Hali ni hiyo hiyo kwa mwenzake Mumina Abdullahi. Mumina ananieleza kuwa namna hali huwa ngumu kwake kipindi yupo likizoni, wakati fulani yeye pia akilazimika kutumia leso iwapo patakosekana namna.
Siku ya kwanza nilienda kuomba mwalimu, wakanisaidia nao. Saa zingine nikiendanga nyumbani nakosa, naambianga mama yangu, mama yangu anaambia baba, kwa sababu kama nikiambia baba, baba kama ajui story ya gas, anamwambia mama, mama aenda kuambia baba, baba singine anibuyia, singine ana pesa, nakaa tu asubiri kufika na kuja shule, naambia teachers, sometimes teachers wananibuyia kwa duka kama kuna kwa bookstore.
Umeelezea mama akaelezea baba, and kama hakuna pesa unakuja shule vile.
Ah, Sometimes inakuja usiku usiku tu nalala tu hivyo. Naamka tu asubuhi, naoga tu nakuja shule hivyo, alafu naomba teachers.
Hivyo kipindi unakuja asubuhi ukiwa na matatizo yako tu,
Sinakuja tu nikifunga, nikivaa dress, nafunga tu leso ama nafunga sweta.
ndio muda mmefunga shule na nyumbani hakuna, kipi kinafanyika?
Kama nimekosekana nyumbani, naenda kuomba marafiki, marafiki wanaweza nisaidia, saa zingine hawezi nisaidia, wanasema hawana. Sasa inabidi nikae tu, ninakaa tu, ninafunga leso, nakaa tu, nafanya kazi za kawaida.
Kilomita kadhaa kutoka eneo hili, kundi la watetezi wa haki za mtoto wa kike likiongozwa naye Christine Sabdio linafanya hamasa kwa wasichana umri wao kati ya miaka 12 hadi 16. Ni zamu ya Sister Angelica kukipa hamasa kizazi hichi cha kesho.
Na wewe uko standard 7, 8, 5. Kwani huyo mzee wewe anakupenda au anachukia wewe?
Ila Sister Angelica anapoendelea, napata fursa ya kusema naye Sabdio anayenieleza kuwa wamelazimika kutumia majukwaa kama haya kuwaelezea kinaga ubaga watoto wa kike kuhusiana na usafi wao, hususan wakati wa hedhi, kwani ni vigumu kwa wengine wao kufunguka kwa wazazi kuhusiana na hilo. Hapa Sabdio analitaja swala la kuwa ni mwiko kutaja kuhusiana na hedhi kama mila iliyopitwa na muda.
Leo tuko hapa na wasichana kuwafanyia mentorship. So leo tumekuwa na speakers kadhaa wanaongelesha kuhusu hizi practices zenye ina madhara kwa wasichana, na also tunaongelea about maisha tu ya wasichana venye kujiendeleza kimasomo, na tunaongelesha kuhusu hygiene, venye wasichana wangefaa kukaa clean ati wako na period, na venye wangefaa kuangalia wamama zao nyumbani na wakuwe wamama wazuri in future, na wakuwe kwa leadership pia, wakuwe na confidence ya kufanya kazi yao na waendelee na maisha vizuri bila kuhangaishwa na chochote kile. Yeah.
Katika jamii unapata kwamba wanasema kwa kimombo it's a taboo kuzungumza kuhusiana na maybe siku za kila mwezi za mtoto wa kike. Nyinyi mnalichukulia vipi hilo?
Unajua, kama ni kitu yenye Mungu alikuumba nayo na kitu inatendeka kila mwezi, hakuna kitu taboo hapa. Hata wamama wanajua hakuna utabu hapa. So sisi tunaongelea wasichana kila mara ndio wajue si taboo, ni kitu tu yenye iko normal kwa mwili yao, na kuna vitu wangefaa kuzingatia ndio waendelee vizuri.
Hivyo swala la uwepo wa taboo eleza.
Lipo. Ni vigumu kusikia msichana akimwambia mamake ako na period na anataka pad. Ni ngumu sana juu wazazi wengine kuambia juu ya period wanaona ni kitu yenye hufai kuongelea. Lakini maisha imeendelea na kuna vitu normal katika maisha lazima uzungumzie.
Dira yangu inanielekeza kwake Ana Maria Denge, na ambaye ni mkurugenzi katika idara ya usawa na jinsia katika serikali ya kaunti ya Marsabit, ambaye anakumbuka namna hali huwa ngumu kwa wasichana wakati wao wa hedhi. Simulizi yake inanifanya kukaribia ili kuipata vilivyo, kwa kuwa ni mwiko kwa kimsichana hata kuwaeleza wazazi wake kuwa yupo katika siku zake za hedhi. Msichana huyu hulazimika kukaa mahala pamoja huku lisilotarajiwa likifanyika.
Sio kama zamani tunaogopa kutaja. Wakati ya zamani msichana akiwa na mwezi wake huwa hata anakosa kuchunga, anaketi mahali moja, huko shimo imechimbwa, mtu anakaa juu polepole, hiyo mambo inaendelea. Alafu baadaye akiamka anarudishia mchanga kwa sababu hana sodom ya kutumia ama hakuwa na panti ya kutumia.
Hapo pa kuketi chini anakaa vipi?
Anaketi tu kwa mchanga akiwa amechimba huko chini na nguo ametoa chini, hakuna nguo ameweka huko chini between yeye na pengine ground. Kwa hivyo anaketi flat akiwa nguo nyuma ametoa, na anakaa flat kwa shimo tu, na inaendelea kuingia polepole mpaka wakati pengine atakaa masaa mengi huko kwa sababu hana sanitary pads ya kutumia. Lakini wakati anaondoka, then anafunika hiyo mali amekalia kwa mchanga ili hiyo damu isionekane, na nguo yake sasa Kwa mili na haitakuwa na chafu yoyote ya damu. Hawezi kueleza hata mama yake pengine kuna period leo ama hiyo damu ya mwezi amepata, hawezi kusema.
Hivyo ni hatia hata kwa wazazi kujua.
It was a taboo even for the parents, especially baba ama brothers, mandugu na baba kujua kwamba ako na hiyo menstruation, na kwa hivyo kusema sema kama hayo na kama umekosa adabu kidogo, kukosa kufuata culture yao. Kwa hivyo akubaliwi kutajataja ama ijulikane, unaficha.
Na je, hili linawaathiri walio kwenye ndoa, haswa ikizingatiwa donda sugu jingine la ndoa za mapema ambapo wengi wa wasichana huolewa wakiwa wangali wachanga? Ana Maria anaelezea.
Mtu akijua ni kama aibu kidogo, kwa hivyo anaona kupata miezi ni kama aibu, kwa hivyo anaficha. Lakini wakati anaoleka na pengine ni bibi na bwana, mara nyingi bwana ni ambaye anafahamu zaidi na msichana ni pengine mdogo, ameolewa akiwa 12 years, pengine hata hajapata ama anapata baada ya kupatana na bwana yake, na bwana yake anaweza kuuliza pengine umepata damu ya mwezi ama hujawahi kupata ama umepata mara ngapi, ama wakati wamekuja kama bibi na bwana anaweza kuuliza uko na damu ama imepita ama bado, anaweza kujua kutoka bwana.
Atafanya shughuli zake au hatakwenda kanisani au hata msikitini.
Kwa wale hawajasoma ni ngumu sana kuenda siku hizo makanisani ama kuenda maji ni ngumu. Huwa wanasema tu hawasikii, watacomplain tu, ninaumwa tu na backache, pengine malaria, kitu kama hiyo. Pengine kuna wazazi wengine watasukuma zaidi waseme ni nini, kwa nini unakataa kuenda kuchota maji, ndio wanaweza kusema, lakini mara nyingi watasema tu excuses nyingine ya kusema niko mgonjwa hivi ama hivyo, lakini sio kusema ati ni period ndio imemfanya akose kuenda kanisa ama kufanya kazi zingine za nyumbani.
Ana Maria anasema kuwa hamasa zinazofanywa na mashirika ya kijamii pamoja na idara yake sawa na elimu ya sasa yanabadilisha hali.
Saa hizi tunaweza kuzungumza, mara nyingi tunapatia wazazi wengi masomo juu ya hizi mambo kwamba imepitwa na wakati na hatustahili kuifuata saa hizi. Kwa hivyo saa hizi sio ngumu sana kutaja because wazazi wengi sana sana wale pastoralist wamehama karibu na town, sio kama zamani wanakaa huko tu kwa kichaka, hawana influence ya town. Saa hizi watoto wengi wamesoma na mambo ya town imeanza kuingia kwa manyatta, kwa hivyo inabadilika sana kwa haraka.
Marekebisho ya sheria ya elimu iliyosainiwa kuwa sheria na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Juni mwaka 2017 yaliagiza taulo za bure za kutosha na pia zenye ubora lazima zitolewe kwa kila msichana aliyesajiliwa shuleni na pia kutoa utaratibu salama pamoja na mazingira bora ya utupaji. Katika kaunti ya Marsabit hilo halijaanza kutekelezwa huku sera za utoaji wa taulo hizo kwa kila mwanafunzi zikiwa bado zinabuniwa. Kwa mujibu wa Ana Maria Denge, zoezi hilo likitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Aprili. Kwa sasa wasichana wakisalia kutegemea mashirika ya kijamii hapa jimboni ili kujisitiri aibu ya damu, huku miiko ya kutotaja kuwa wanashuhudia siku zao za hedhi ikisalia kuwa kizungumkuti kingine. Miiko kama hii sawa na mila potovu zenye athari kuliko faida ni baadhi ya masuala tunayofaa kuyaacha na kuyazika kwenye kaburi ya sahau, huku tukikumbatia mabadiliko. Mwandalizi na msimulizi wa makala haya ni Isaac Waihenya, mwasisi ni Adano Sharawe, Radio Jangwani, Baragumu ya Faraja. Makala haya yamefadhiliwa na kufanikishwa na shirika la One Ifra Women in News, ila maoni yanayotolewa katika makala haya hayawakilishi msimamo wa One Ifra Women in News.